Yaani moyo wako ulivyo na madini yote au unakufa kwa sababu ya kamtu kamchiriri katigiriri. Maana angalia wimbo fulani wa Kenya wale kadiriri. Yaani kama mwanadamu kakuumize moyo ili usifunction kwa ubora wa juu. Kama shata. Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayakusikia, wala mambo yale ambayo hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Hajawahi kuona. Hajawahi kusikia. Wa mwanadamu.
Kwa hiyo maana yake Mungu anamiliki idea zote.
Mhm.
Akitaka kuzileta duniani anazirusha, atakayechukua ni yeye. Kama ambavyo anafanya jua na mwezi, huwapa mvua wema na wabaya, huwapa jua. Jua ni nuru, usiishie tu kuitafsiri kama jua. Uachilia nuru, uachilia ufunuo, uachilia mawazo ya kubadilisha maisha kwa wema. Ndio maana unaweza kumuona Dewji hajaokoka na anafanya vitu vikubwa Bakhresa, kwa sababu ni nuru kwa wema na aha.
Wabaya.
Mrokole yuko zake huko ananena kwa lugha tu, ajui kwamba Mungu ana supply ya akili na hekima katika kila majira.
Mm.
Sasa tusiishie tu kudaka manto za kuomba masaa mengi, tudake na manto za kiakili pia, ubunifu na ubora.
Amen. Yes.
Watu wamedaka Facebook, tunakwenda live. Watu wamedaka YouTube, watu wamedaka Instagram, tunapost mafundisho. Watu wamedaka WhatsApp, sisi tumedaka na bashaka ya ba.
Ay, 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 ay.
Ya. Wapa nuru, wapa jua, sema jua.
Jua, nuru.
Nuru. Bwana akupe nuru katika eneo la ubunifu katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu wa pili ambaye nitamtumia kama mfano uone kwamba kuna Roho Mtakatifu maalum kwa ajili ya vitu unusual ni Yusufu.
Mm.
Yusufu mwana wa Yakobo. Yusufu mwana wa Yakobo, mtoto wa 11 mzee Yakobo. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41. Hii habari mnaifahamu. Farao aliota ndoto, alafu tafsiri akachagua Yusufu anavyojisikia. Kwa sababu kwenye shule ya rohoni mtafsiri ndoto ndo anayeamua maana ya ndoto. Yaani mtafsiri ndoto ndiye anayeamua ndoto iweje. Kwa mfano, Danieli alipopata ndoto aliyoiota Nebukadneza, alipokuja kwa Nebukadneza, mfalme, mambo haya asikupate na apotelee mbali.
Mm.
Nini tena? Hata hajasimulia hata ndoto ni nini. Alafu baadaye ndo akamwambia itakuwa hivi na itakuwa hivi na itakuwa hivi. Alafu akaelezea kule mwishoni akisema jambo hili limekupata kwa agizo la walinzi, ili upate kujua kwamba ufalme wa Mungu ndio unaotawala. Kwa maana yake ni adhabu tumekatengeneza sisi wenyewe. Sio wewe umeota unavyotaka, sisi ndio tumekuotesha ndoto, na sisi wenyewe ndio tunatafsiri, na sisi wenyewe tunachagua na adhabu. La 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 la. Takuelewa ya mambo, tafuteni zile series za Makandiwa za nini zile National Solutions.
Okay.
Utapata baadhi ya vitu vizuri mle ndani, zile ambazo ameanza majuzi hapa. Okay, 37 na kuendelea. Neno la Bwana linasema, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, bila kujali wamesoma hadi wapi, bila kujali wamefanya nao kazi miaka mingapi, bila kujali anawaamini kiasi gani, akawaambia, tupate wapi mtu kama huyu? Mwenye PhD ya uchumi, sio? No, mwenye Bachelor of Finance Management kutoka Harvard. No, mwenye roho ya Mungu ndani yake.
Mm.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote. Neno kufahamisha maana yake amekupa ufahamu.
Mhm.
Kuna ufahamu ambao haupatikani Harvard, haupatikani UD, haupatikani UDOM, haupatikani Mzumbe, haupatikani Muhimbili, ambao unaweza kupewa na Mungu peke yake. Na huo ndo unaozungumzia.
Mm.
Na ndo ambao utaanza kuflow nao katika jina la Yesu.
Amen.
Nimesema utaflow nao katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu amekupa ufahamu katika yote. Hapana mwenye akili. Kwa maana yake akili na hekima ambazo ni unusual ni matokeo ya ufahamu kutoka kwa Bwana. Ikiwa Mungu amekufahamisha yote hayo, hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Pokea ufahamu utokao juu katika jina la Yesu. Kwenye kila eneo la maisha yako ulipokuwa na struggle, pokea ufahamu kutoka juu katika jina la Yesu.
Amen.
Imeandikwa kufanisha neno lake kuatia nuru na kumfahamisha mjinga.
Mm. Yes.
Pokea ufahamu katika jina la Yesu.
Amen.
Unaona?
Mm.
Okay? Hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Hapa hajatoa hata pepa. Sasa tufanye majaribio tuone nani ambaye anaweza hesabu. Basi wewe kuanzia muda huu level yako imebadilika.
Mm.
Haurudi gerezani. Ndio kitu ambacho alikisema Yusufu, ndio alichosema Farao. Mimi ndo naamua nani aende gerezani na atoke. Ingawa kesi ilikuwa inihusu, ilihukumiwa na hakimu mwingine. Sasa kuanzia leo, mstari wa 40. Kwa sababu ya utendaji wa akili sio kwa kawaida, hauitwi mfungwa tena.
Mm. Mm.
Hauitwi raia wa kigeni aliyesingiziwa kesi ya kubaka. Kuanzia leo, kwa sababu ya aina hii ya akili ambayo vioni kwetu hatuna, ambayo wanadamu wa kawaida hawana, na kupromote kuanzia mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu. Na kwa neno lako watu wangu mimi nipo, lakini mimi kuanzia leo nanyamaza. Nitakuwa sina maneno kuanzia leo. Kuanzia leo sina sera wala sina irani. Ulinikuta nimekuwa mfalme, nimepewa nafasi kwa sababu labda nijieleza vizuri watu wakaniamini. Ila kuanzia muda huu sera zangu zimeisha, njoo na sera zako. Kuanzia leo wewe ndio rais bila kupigiwa na kura. Mimi nime delegate urais wangu kwa muda wote ambao utakuwa una function. Ninamuona Mungu akikuaminisha kwa watu kwa level hiyo.
Yes, amen.
Narudia tena, ninamuona Mungu akikuaminisha kwa watu kwa kiwango hicho.
Amen.
Watu watadelegate nyadhifa zao na nafasi zao ili wafanye kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Watu watakuamini kufanya kazi kwenye mashirika yao, makampuni yao, ofisi zao bila interview katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Unaona, watu wangu watatawaliwa. Na katika challenge tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Yaani nitabakiza tu kale nafasi kwamba wakija watu wakiona mfalme Farao na adumu, tunakuona umekaa, ila mimi ni pambo. Mimi siamui chochote kwa sababu watu wangu watatawaliwa kwa neno lako. Maana yake mimi maneno yangu kuanzia leo siongei. Mimi maneno yangu ni umeamkaje mfalme Yusufu? Endelea hivyo. Wewe jitahidi tu usikitike kwamba mimi nimekalia kiti, isikuume sana. Mimi nimekaa kama pambo kwa sababu wananchi hata tuelewa tulichokifanya. Mimi nimeuza nafasi yangu.
Mm.
Wewe ndo mzaliwa wa kwanza, mimi ndo wewe ndo Esau, mimi ndo Yakobo. Sasa kuanzia leo tumebadilishana. Hawataelewa kama nimempa mgeni atawale nchi. Wataona nchi yao imeuzwa, hawatanielewa. Kwa hiyo acha nibaki tu kama pambo, alafu rais uwe wewe kwenye vitendo.
Mm.
Umeelewa point yangu?
Yes.
Ndio kitu ambacho alikifanya hapa. Sababu kubwa ni nini? Roho ya Mungu inayokaa ndani ya nani?
Yesu.
Akumsikia akiwa ananena kwa lugha.
Mm.
Akumsikia akiwa ananena kwa lugha. Alisikia anavyoongea. Akasema bila shaka huyu mtu sio mtu wa kawaida.
Mm.
Kama Mungu amemfahamisha yote haya mambo ya miaka 14, ukiwa 2000 alafu umeshajua mambo ya 2034, wewe ni mtu wa kawaida? Kwa sababu aliweza kujua mambo ya miaka 7 ya shibe, alafu miaka 7 ya njaa. Jumla amejua matukio. Lakini sio matukio tu, amejua hadi suluhu.
Mm.
Kwamba ndani ya miaka 7 chakula chote tukikusanye vizuri kisipotee. Tuweke akiba, tuongeze maghala ili wakati wa miaka 7 ya njaa tufanyeje? Tuwe tunatoa chakula, tunanunua mashamba ya watu kwa chakula. Tunanunua mifugo yao kwa chakula mpaka ishe. Kisha tunawanunua hadi wao kwa kutumia chakula chao wenyewe ambacho walikuwa tunakinunua kwao.
Mm.
Sasa Farao akasema hii akili haijawahi kuwepo wala sio ya kawaida, kwa sababu hakuna akili ya kwanza miaka 18, kwa sababu hata marais wenyewe tunawapa awamu miaka 5. Uwezo wa kuwaza wa mwanadamu wa kawaida miaka 5. Marekani ni miaka 4. Rais anaaminiwa kuwaza kwa ajili ya nchi kwa miaka mingapi? Tanzania 5. Akifanya vizuri tunamuongeza 5 mingine. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaelewa kwamba wanadamu wanajua mwanadamu wa kawaida na limitation.
Mm.
Capacity yake ni ndogo. Lakini Yusufu alipewa nchi miaka 14 kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
No.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sio tu ninahitaji masuluhisho ya maisha yangu, wala ya familia yangu, wala ya ukoo wangu, nahitaji masuluhisho ya taifa.
Sio tu nahitaji masuluhisho ya maisha yangu, wala familia yangu, wala ukoo wangu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nahitaji masuluhisho ya taifa. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana nifahamishe kila jambo ambalo ni siri, ambalo mwanadamu wa kawaida hawezi kulikamata, mwanadamu wa kawaida hawezi kulielewa, wala hawezi kuliishi.
Bwana nifahamishe kila jambo ambalo ni siri, ambalo mwanadamu hawezi kulipata, mwanadamu hawezi kulielewa, wala hawezi kuliishi.
Mambo ambayo hawezi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu wa kawaida yaingie kwenye moyo wangu, maana ni urithi wangu katika jina la Yesu.
Mambo hawezi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu kawaida, yaingie kwenye moyo wangu, maana ni urithi wangu katika jina la Yesu.
Maana imeandikwa, Roho wa Mungu niliye naye huyachunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu, kwa kuwa anajua yaliyoko moyoni mwako, yanayokuja, yaliyoko, yanayosumbua watu, ambao nikiyatatua yatageuza hali yangu ya kimaisha.
Maana imeandikwa, Roho wa Mungu niliye naye huyachunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu, kwa kuwa anajua yaliyopo moyoni mwake, yanayokuja, yaliyopo, yanayosumbua watu, ambayo nikiyatatua yatageuza hali yangu ya kimaisha.
Kuanzia mchana wa leo, akili sio kwa ya kawaida, ufahamu sio kwa kawaida, uje ndani yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia mchana wa leo, akili sio ya kawaida, ufahamu sio kwa kawaida, uje ndani yangu katika jina la Yesu.
Ukafikiri umesema maneno madogo, utakapoanza kufanya kazi utarudi kutuambia. Na haya mambo, hizi akili hazihitaji kwa wanaotaka kwenda kubuni tu, hata sisi watumishi wa Mungu. Ili uweze kufanya vitu ambavyo vinazidi umri wako, fanya vitu ambavyo vinazidi elimu yako, fanya vitu ambavyo vinazidi connection, kujulikana kwako, unahitaji aina hii ya roho. Hii roho haikwepeki. Haya, tuangalie mtu mwingine anaitwa Daudi. Daudi mwana wa Yese. Daudi mwana wa Yese.